Abudu pamoja nasi, kuiweka mioyo tayari kwa ajili ya neno lililo ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Ajapo na neno akute mioyo iko tayari kwa ajili ya kulipokea neno. Karibu kwenye ibada. Ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa Bwana na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Tuimbe wewe, oh, twakuabudu Bwana, wewe ni Alfa Bwana na Omega, twakuabudu. Imba wewe ni Alfa, Alfa Bwana, umetulinda Yesu. Oh. Usichoke, imba Bwana, wewe ni Alfa, Alfa Bwana, mwanzo na mwisho twakuabudu. Wewe ni Alfa Bwana. Oh, asante Yesu, tunakuabudu Bwana. Bwana wewe ni Alfa, wewe ni Alfa Bwana, sifa zote ni zako Bwana, hakuna kama wewe. Ni Alfa, wewe una nguvu Bwana, hakuna mwingine. Twakuabudu Bwana, wewe ni Alfa, Alfa Bwana, twanyenyekea mbele zako Bwana. Oh, imba wewe ni Alfa tena na Omega, sifa zote ni zako Bwana. Ee Bwana, twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakupa Bwana, utukufu ni wako Bwana, sifa zote ni zako Bwana.
Bwana twakupa utukufu Yesu. Hakuna aliye kama wewe, twakuabudu Bwana. Bwana twanyenyekea kwako. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, twakuabudu Bwana. Bwana twakupa utukufu. Bwana, hatuwezi jambo lolote bila wewe Bwana, hatuwezi kitu. Yesu, twaregesha sifa na utukufu kwako Bwana. Utukufu ni wako Bwana, hakuna aliye na nguvu kama zako. Bwana. Baba, wastahili sifa Bwana, atakupa. Bwana una nguvu nyingi Bwana. Oh. Bwana unaweza, twakupa utukufu Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Twakupenda Yesu. Baba, twakupenda, twakuabudu siku zote Bwana. Imba Bwana, twakupa utukufu Yesu. Bwana, tumefanya nini mbele zako? Hata tuhesabie haki namna hii, ni wewe, ni kazi zako tu. Asante Yesu. Sifa na utukufu ni zako, pokea Bwana. Oh. Twakuabudu Yesu. Utukufu ni wako, hatugusi Bwana, pokea Baba. Hatugusi, utukufu ni wako Bwana. Oh. Twakuabudu Yesu. Ukiweza inua mikono yako juu, mwambie twakupa utukufu Bwana. Twakupenda Yesu. Watu wako wanakufurahia Bwana. Baba, wastahili sifa na heshima, maana wewe ni mwema. Mwambie Bwana asante, mwambie Baba asante kwa nafasi nzuri hii. Anastahili sifa Bwana, anastahili sifa Bwana, hakuna Mungu kama wewe Baba. Asante Bwana kutupenda Bwana. Baba, asante kwa nafasi hii Bwana, hata kuiona jioni hii ni zawadi kutoka kwako Baba. Watu wanatafuta uzima kwa gharama nyingi, lakini sisi unatupa nafasi Bwana, ili tuweze Bwana kuja mbele zako na kuiweka mioyo yetu tayari kwa ajili ya neno Bwana. Utukufu wako hatugusi Baba, utukufu wako hatugusi. Tunakuachia utukuzwe wewe Bwana. Sisi tunazidi kupungua, jina lako liinuliwe Bwana. Twakupa utukufu, twakuregeshea sifa Bwana. Hatustahili chochote Baba, sifa zikurudie wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Sante kwa nafasi hii Bwana. Sante Bwana Yesu kwa uzima Baba. Sante kwa ulinzi Bwana Yesu. Sante kutuficha chini ya bawa zako Bwana. Sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana, maana utukufu wako sisi hatugusi. Tumekuja mbele zako, umetuleta ni wewe Baba. Uiweke mioyo yetu tayari Bwana Yesu, hata kwa neno ambalo umeliandaa Baba, likawe la wokovu kwetu Baba. Tupe kupokea mioyo yetu kuwa tayari kwa ajili ya neno Bwana, maana sifa na utukufu ni zako Bwana.
Umetukuka wewe Baba. Sisi tunazidi kunyenyekea chini yako Baba, chini ya miguu yako wewe Mungu wa mwanzilishi. Alafu uinuliwe wewe Bwana Yesu. Utukufu ni wako Baba, utukufu kurudie wewe Bwana. Twakupa utukufu, heshima ni zako Baba. Sisi ni wanadamu, tunaenda tunapungukiwa na utukufu wako, tunaishi tunapungukiwa na utukufu wako, lakini wewe ndiwe unatujaza Baba. Ndio maana tunaregesha utukufu, maana unasema wewe unapenda kusifiwa, nasi hatuchoki kukusifu Baba. Asante Bwana Yesu Baba, asante Mungu mwaminifu Baba. Bwana unatupenda Bwana Yesu, unatupenda Yesu, unatupenda Baba. Asante Bwana Yesu, twaja mbele zako Baba, hatukustahili chochote Bwana Baba, hata hali tulizo nazo ni wewe Mungu wa mwanzilishi. Tunaishi Baba kwa neema yako Baba. Angalia Bwana Yesu, tunakuwa na mashamba ni kwa neema yako Baba. Tunakuwa na watoto Baba, unatupa watoto Bwana Yesu, unatupa family nzuri Baba, unatupa kazi nzuri, unatupa afya nzuri, unatupa kutulia hapa kwako. Ni wewe Mungu wa mwanzilishi Baba. Wako watu wanatamani uzima kama huu, wako watu wanaotamani nafasi kama hii, lakini hawajaweza kupata. Sisi unatupa bure Baba, sisi unatukirimia bure Bwana. Jina lako ni kuu. Mungu wa mwanzilishi, tuseme nini sasa? Tuende kwa nani? Tumwite nani Baba isipokuwa wewe? Sasa tuende wapi? Tukimbilie nani? Tuende wapi? Tunyooshe mkono kwa nani? Tumepungukiwa na utukufu, ni kweli, lakini wewe ndiye Baba. Situache Bwana, tushike mkono Bwana, utushike mkono uende nasi Bwana Yesu. Sante Mungu uliye hai Baba, sante Mungu wa mwanzilishi Bwana, jina lako limetukuka sana Bwana. Sante Bwana Yesu. Mwambie Mungu akushike mkono, mwambie asikuache. Mungu wa mwanzilishi, usiache hata mmoja apotee, maana unasema uliowaita kwa jina lako Mungu wa mwanzilishi, utawatakasa na kuwafanya kuwa watu wako Baba, na kujitengenezea kanisa, kujifanyia watu wawe milki yako wewe mwenyewe Bwana. Asante Bwana Yesu. Baba, asante hata kwa watu wako Bwana, umewaleta ni wewe. Asante Bwana. Oh, twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakupa utukufu. Sijui niseme nini mbele zako Bwana. Bwana, twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Asante Yesu. Baba, asante Baba, tumeiweka mioyo yetu mikononi mwako Bwana, ukaweze kututumia Bwana Yesu, ukatutawale vile unavyotaka wewe mwenyewe Baba, kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante Bwana Yesu, tunakupenda Yesu, nawe unatupenda zaidi, na ulitupenda upeo hata tunapoenda kando Bwana, bado unatukirimia nafasi. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Oh, asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakuabudu, twakuabudu Yesu.
Twakuabudu Bwana, twakuabudu. Twakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Twainama mbele zako Bwana. Twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Tunainama tukisema una nguvu Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Na hii ndio dhambi shetani anafuata nayo. Waongofu si wageni, wale wa zamani
And this is the sin that Satan wants Christians to do, like you and I.
kama wewe na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana wa kitabu cha Yohana.
Read for us the book of John.
Mbona leo Mungu wetu afanane kama ni Mungu kiziwi?
How come today our God to resemble as if he's,
Hata tuzoe kwamba kuna mashaka mengine hayaponi kwa Yesu.
until we come to a belief that some things cannot be healed by Jesus?
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Huu uwezo wa Yesu haufanyi kazi tena kwa nini?
The power of Jesus. How come it's no longer working?
Na ni yeye yule jana aliyetoa Lazaro kaburini, ameoza, ni siku ya nne ananuka.
And he's the same yesterday, who resurrected Lazarus from the grave, who was decomposed and smelling.
Lakini Mariamu na Martha, dada zake Yesu, vile walivyopenda Yesu na kumwamini kabla mashaka hayajaja, hata mashaka yamekuja, wamemuita Bwana Yesu, hakuja, ndugu yao amekufa,
But Mary and Martha, the way they loved Jesus and believed in him before the trouble came to them, and trouble has now come, they have called on Jesus. He has not come in time. Their brother has died.
ndio Yesu anakuja.
That's when Jesus is coming.
Upendo ule ule waliokuwa nayo kwa Bwana Yesu,
The initial love they used to have to him,
kumtambua kule kule walikokuwa nako kabla mashaka hayajaja,
the way they used to recognize him before the trouble,
hawakurudi kufanya dhambi, kumunungunika Bwana Yesu.
they did not sin, murmuring against Jesus.
Mbona tumuite asije?
How come we call him and doesn't come in time?
Mbona anakuja wakati ndugu yetu amekufa?
How come he comes so belatedly?
Hawakurudi la kwanza kunungunika, hawakurudi kulaumu, hawakurudi kuchukia.
They never went back to murmuring. They never blamed Jesus. They never hated him.
Vile walivyopenda Bwana Yesu, yuko hai, wana uzima, wana amani.
The way they loved Jesus when he was alive, when he was still alive, when they were peaceful, even in the absence of peace, they continued believing in him.
Hata amani hakuna, waliendelea kumwamini hivyo hivyo, waliendelea kupenda hivyo hivyo, waliendelea kuwa na amani hivyo hivyo, waliendelea kutonungunika hivyo hivyo.
They continued loving the same way. They continued having peace the same way. They continued not murmuring the same way.
Ndio maana ishara ikafanyika ya ndugu yao kutoka kifoni.
That's why the sign happened of their brother coming out of death.
Hawakurudia dhambi, kudharau Bwana Yesu, kuacha la Mungu kupenda, kuacha la Mungu kutambua, waliendelea kupenda.
They never went back to sin, despising Jesus, forsaking that of God to love, forsaking of that of God. They continued loving.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever. He has never changed.